Hapo Dida kaongea vizuri. Njoo ongea na mwenzio anajisikia vibaya.
Nani mwanangu Rayvanny, njoo uongee na mwenzio, anajisikia vibaya.
Ndio. Sikia vibaya.
Alafu niwaambie kitu.
Alafu tuko Bagamoyo wapweke.
Nyie, hii ni media kubwa, msipotoshe watu.
Ana wewe usipotoshe watu Juma.
Msiongee uongo. Msiongee kwa sababu hamkuwepo, basi haikuwa ina haja ya kuniuliza kwenye za ndani.
Ehe.
Mnaongea uongo wa nini?
Tuendelee.
Tuendelee.
Msiongee.
Hatuongei
Kwa
Baba kwenye kiti.
uongo.
sababu sasa hivi wahusika wanawaangalia, wanawasikiliza. Mnaongea uongo ina maana gani sasa?
Sasa wewe ndio utuelezee.
Basi msiseme uongo. Paula hajampigia Rayvanny, Rayvanny kampigia muhusika.
Sasa sisi ndio tumesikia hivyo na basi
Sisi tumesikia hivyo.
Msisi mimi ndo nawaambia sasa.
tunakufikishia. Basi.
Mngewapigia producer angempigia simu huyo aliwaambia. Na yeye balance story.
Aya, twende. Ikawaje?
Basi haina haja mjadala, tufunge.
Ikawaje sasa? Ikawaje? Mpaka Faima kuna nini Paula kumuita mwenzako shangazi usiyaseme sana.
Kwa sababu hayajui, angemuuliza mume wake, sio kwenda mitandaoni. Angeanza kumuuliza Rayvanny, umefuata nini Bagamoyo? Imekuwaje umekuwa kwenye clip? Angeanza na mume wake ndani, alafu ndo atoke nje aanze kuongea vya kuongea. Hajui Rayvanny mpaka leo anamsumbua Paula. Kwa watu ambao hawakijui mpaka leo hii Dida wewe mwenyewe unajua. Hujui nini?
Jamani, mimi sijui.
Haya, ngoja.
Unajua nini?
Sijui. Rayvanny alichokijibu jana, tukiachana na mambo ya Paula kwa sababu tunajua ile ni miemuko, ule ni mapenzi, lakini Rayvanny alipokuja kumjibu nani huyo anaitwa?
Alichojibu ni miemko. Na Dida hiyo nataka kuisoma ni baada ya kwamba Paula kusema kwamba Rayvanny bado anamsumbua mpaka leo. Rayvanny ndo akajibu nini sasa?
Sasa hapo tunatoka kwa Faima tunaingia kwa Paula.
Twende kwa Paula kwanza. Tunaenda ngazi kwa ngazi.
We, usitake Rayvanny, ngazi kwa ngazi. Baada ya Faima, Paula alijibu.
Kusema vile. Haya.
Paula alijibu. Ngoja kwanza jamani. Maisha haya yanaweza katufanya maisha yakawa mafupi sana. Kwa mambo ya watu.
Paula alijibu.
Paula ndo natafuta za Paula. Hebu naomba
Nenda pale kwa anko wake
Ngoja, ngoja.
ngoja kwa Anko Juma
pale kwa juu. Nenda kwa anko juu.
Nenda pale kwenye akaunti yangu.
Ngoja niende kwa Uncle.
Anza ya chini kabisa ile.
Chezi yangu.
Ya chini ya kwanza.
Yaani hapa Dida
Uncle yuko radhi afe na kifadulo.
tunaenda ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi.
Uncle yuko radhi afe na kifadulo, sio anko wake.
Mambo yanaenda.
Haya.
Na Juma ya mambo hahitaji kupanic.
Mimi hapa nipo kazini.
Usipanic.
Hata kama angekosea Paula ningesema amekosea. Kwa nini siseme amekosea?
Okay.
Nasema.
Hiyo ni reality show.
Yes.
Na huo ndio ukweli.
Yes.
Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe. Haya ni maneno ya Paula.
Paula yo.
Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'ania bwana mmoja, but it's not worth it. Angalau una sababu ya kupigana maana umezaa naye. I'm young and beautiful na ndio maana naendelea na maisha yangu. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki kaa naye. Hiyo unayoiona sio drama, ilikuwa kweli na huyo ni yeye. Bye.
Swap.
Sasa kwa sababu alimuuliza kwamba alishatoka huko kitambo. Bibi akajibu, wewe ndio unajua alishatoka huko kitambo, lakini ukweli unaujua mimi na yeye. Usinifanye nikaongea vitu vingine nikaharibu familia za watu. Wewe relax, maana hujui chochote.
Ndio yale tulikuwa tunazungumzia off mic. Hii message ya off mic mimi na Dida tulikuwa tunazungumza.
Paula ndo alijibu hivyo.
Umeelewa sasa umekuja.
Kaja, shangazi, hebu relax kwanza.
Twende.
Huo muda unaofanya kuropoka ungekaa na huyo unayemuita mume wako umuulize amefikaje fikaje hapo. Ilikuwaje mpaka kashutiwa? Maana hiyo kipindi tumeshuti tarehe 24 Machi 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa. Waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku.
Asante.
Hiyo tarehe 24 video tayari ashafanya na mumewe. Faima.
Asante.
Ashafanya video na mumewe.
Ishatoka.
Bwana Rayvanny akaenda akajibu. Akamwambia anaomba wachukue maelezo ambaye ameeleza waifu wake, wasimtumie mume wake bila approval.
Bila approval yoyote.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Bibi akarudi tena, bibi Paula sasa. Leo hii wa kumuita Rayvanny fat boy. Leo Paula ndo anajua short fat guy.
Hiyo nayo kweli mmeachana ndo najua kwamba mimi mfupi.
Leo ndo unamjua Rayvanny mfupi.
Tuendeleeni jamani.
Alafu unaikijua kama Rayvanny ni kinene.
Kinene. Leo ndo namshauri kwenda gym.
Anamwambia Paula, anamjibu Rayvanny, short fat guy.
Yaani
Ungenyamaza tu maana mziki wangu unaujua vizuri. Image yako isitumike bila approval. Uliyevoweka gari yako mafuta kunifata nilipo, ulikuwa umelewa? Au mwenzetu wewe ni mwezi mchanga? Au vipi akili zimekurudi? Ebu mzee wangu tulia. Maana siku hizi mzee wake. Mzee wangu tulia, ukitaka tubishane sitomaliza. Your image will be used as long as ulikubali mwenyewe na sauti zako zipo. Ukikubali then shut up.
Na hapo jana tulikuwa kwa Mario hapo.
Muda unakazana kuandika upuuzi, ungeenda gym.
Na Marioo naye kwa nini Kwa nini Marioo asimkataze mwanamke wake kujibu vitu kama hivyo?
Tulikuwa kwa Marioo hapa.
Kuandika hivyo.
Hakuna Marioo kwenda shughuli zake.
Si tayari wameshaachana.
Alikuwa na kina Estukizi huko.
Bibi akaendelea kumjibu Rayvanny fat guy.
Wasafi FM.
Esma Platinum Shop tunashughulika na uuzaji wa vitenge vizuri kutoka Kongo na Thailand. Pia tunauza vitambaa vizuri aina tofauti tofauti. Tunafungisha na sare za shughuli, wale wenye mashughuli pia wasiopenda kugombana na mafundi. Tuna kaftan dress, yani madira, design tofauti tofauti. Utapata kwa shilingi 50,000 tu. Duka letu lipo Sinza Afrika sana. Unaweza kutupigia kupitia simu namba 0719646705 au 0783642754. Karibu Esma Platinum Shop upate kilicho bora. Haya jamani, tumerejea tena, tunaendelea kwa ngazi.
Tunaendelea. Dida, tunaenda ngazi kwa ngazi.
Afu kaa chini, kaa chini,
Asionewe mtu hapa.
Ama endelea tu.
Kaa chini. Unatunya damu, kaa chini.
unatunyonya damu, unatunyonya damu.
Sawa. Sawa.
Unanyonya damu.
Ndio maana studio vikawekwa viti.
Kaa chini.
Sawa.
Kaa chini.
Kwa nini unakuwa wima wima?
Let's talk.
Sasa basi Paula akamjibu huyo short fat guy.
Short fat guy ambaye ni Rayvanny.
Sio mimi, Rayvanny.
Rayvanny. Ni kwamba pumbavu kabisa. Tena nilikuwa nasubiri uongee. Yaani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi ni muhuni na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na ile BK Bukoba ile. Angekaa na
Usichana wake.
Usichana wake.
usichana wake. Ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu, alikuwa wa watu kweli.
Kipindi kwa Faima.
Wakati wewe na pua lako kubwa.
Pua la nani la Rayvanny?
Mbona Rayvanny namuona gana kipua kidogo? Ule Paula wa kusema huyu bwana ana pua kubwa.
Macho yalikuona.
Akasema na pua lako kubwa ulinifata. Ukisema image yako isitumike uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia mzee. Ai maskini. Just nyamaza. Maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuonyesha watu mimi siko hivyo wanavyonifikiria. Leo Rayvanny ni kunguni.
Fat short guy.
Kamharibia maisha yake.
Pua kunguni.
Amejiharibia, wameharibiana
Wameharibiana bwana, wameharibiana
Kamharibia maisha
babu.
bwana.
yake.
Hapana, hapana.
Wameharibiana.
Alikuwa binti mdogo, mweledi, anasoma vizuri.
Ukisema
Ukisema hivyo unakosea.
hivyo unakosea.
Wakati unamjua binti mdogo aliendaje?
Hapana.
Alafu watu baadhi ya Tanzania ni wanafiki.
Ngoja, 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 ngoja
Kwa sababu walivyokuwa na Rayvanny walikuwa wanapamba,
Juma,
ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
wanamsifia, mmependezana.
Sio kwamba ni mnafiki.
wewe ni mnafiki mwenzetu. Wewe pia ni mnafiki mwenzetu, wote wanafiki.
Tena wewe mnafikuna.
Tena wewe ni mnafikuna kwa sababu wewe wakati hawa kipindi ambacho wao hapo uliwaruka.
Uliwaruka.
Ulibaki na ankali peke yake.
Mama mtu kidogo alini confuse.
Sasa hivi Alikuconfuse. But sasa hivi umerudi, lazima uitetee.
Alini confuse. Kwa sababu sitetei, mimi nasema haki lillahi. Nasema kitu ambacho kimenyooka.
Hapo Juma.
Haya, tuendelee baba. Wewe leo ndo unasema kwamba Faima ameharibiwa usichana wake, Faima, Paula, sijui nini na nini na nini na nini.
Nani? Paula.
Sawa. Wewe hujui kwamba Faima ana mtoto na Rayvanny?
Na Rayvanny.
Najua.
Unajua eh?
Najua.
Ulishawahi kumpenda Faima wewe?
Mimi alikuwa rafiki yangu, sasa alikuwa anakuja hapa ofisini.
Ehe, alikuwa Baada ya kuwa na ankoli wako, wewe una mahusiano mazuri na Faima?
Alikuwa rafiki yangu.
Na Faima.
Naongea naye na mwisho wa juzi nimeongea naye.
Muongo bwana wewe, bwana wewe.
Naongea naye. Sio kuongea ukaribu, ni mambo poa basi.
Juma, Juma, Kinachotokea hapa, kinachotokea Dida, kama ukifahamu, Juma ana chuki binafsi na Faima.
Mambo poa basi.
Sasa Juma, kama jana wewe ulikuwa huko na Marioo na
Sina.
Na Marioo.
ulikuwa po na Paula.
Na Paula.
Ndio.
Kwa nini msimstopishe bwana? Acha.
Ili haya mambo
Uko na
Mimi nimemwambia jibu, usikae kimya.
yasiendelee mbali.
Kwa
Sasa kwa
Hakuna
nini sasa? Kwa
nini
kukaa kimya.
nini? Kwa nini?
umwambie ajibu?
Amechoka. Kila mzigo wa lawama Paula, kila mzigo wa lawama Paula.
Sasa listen, twende ngazi kwa ngazi.
Tena mimi ndio nilikuwa naandika.
Marioo kijana mdogo ambaye sasa hivi uko na mahusiano ya Paula.
Ndio.
Unakubali vipi mwanamke wako akachambana na ex?
Na ex.
Kwamba nini?
Ukamruhusu vipi? Akachambana na ex. Na wakati sawa, na wakati yote anatokea, mama yake Kajala alikuwa wapi kumstopisha mwanae
Amechoka. Naye binadamu.
Mwanae.
afanye ama afanye?
Mama yake alikuwa yupo.
Kwa sababu tumejua siri nyingine nyingi.
Mama yake alikuwa kule ofisini.
Tumejua siri nyingine nyingi.
Tumejua siri nyingine nyingi.
Haya.
Mama yake alikuwa ofisini jana, nilikuwa mimi Marioo na Estukizi.
Hayo tena.
Alikuwa hana simu ya kumwambia mwanangu acha hizi mambo.
Haya.
Mimi ndio nilikuwa na simu ya Paula.
Haya Juma,
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa
Nikiwa na Paula,
Juma
unachamba.
mimi ndio nilikuwa na chamba, namwambia hapa tunaandika hivi.
ulikuwa unachamba. Wewe unasema sasa ndio maana.
Juma.
Ndio maana basi.
Sasa Juma, uoni kama kinachoendelea sasa hivi ni kwamba kamuita mwenzake short guy, short fat guy pamoja na mapua.
Nini?
Na hiyo short party guy huyo naye alishiriki.
Je, alishiriki? Sasa je, leo Rayvanny naye akiamua kutoa siri nyingine kubwa zaidi hajamdhalilisha Paul ambazo
Ambazo tumetaka kuzijua jana, hajamdhalilisha.
Wewe usishinda.
hajamdhalilisha?
Mimi siwezi kushindana na Dida wewe. Dida akiniambia neno moja mimi dunia nzima inalipuka wewe. Siwezi kushindana na mtoto wa kike hata siku moja. Babu Idi, futa kauli yako.
Ha!
Huwezi kushindana na mtoto wa kike.
Ina maana Rayvanny hawezi kutoa neno lote.
Dida ana kauli moja tu. Dida ana kauli moja kama mtoto wa kike. Akiniambia mtoto wa kiume ni aibu kwa dunia nzima.
Tofauti na mwanaume kumwambia mtu wa kike.
Tofauti na mwanaume kumwambia mwanamke kwa kawaida.
Hivi Juma,
Wewe Dida leo hii akiniambia Babu Idi, Allahu Akbar.
kimsingi tuseme
Sasa kwa nini usimkataze anko wako?
Hey.
haya mambo yaishe.
Anko sasa, ngoja ngoja, sio kwenye nini.
Amechoka.
Anko sasa hivi mimi nimeshakuelewa anko wewe mzuri popote pale upo.
Asante sana, asante sana.
Wewe ngoja tulia. Wewe popote pale upo, we mbuzi akifia kwa muuza supu yoyote wewe upo. Sasa hivi ifike mahala Faima ana Mario. Tunataka kuona mapenzi yao yanaendelea.
Faima Mario.
Na ni
Tema
Nani Paula?
Paula.
mate, tema mate wewe. Hawezi kumpata Mario.
Paula yuko na kwa nini asimpate Mario?
Mario habari nyingine next level wewe.